Maalum huu wa wanahabari leo la kukutana nanyi kwa lengo, dhamira, nia moja ya kuwafahamisha kuwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuongoza ujumbe mkubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi na serikali wa Afrika katika jukwaa la ushirikiano kati ya China na bara zima la Afrika lijulikanalo kama Forum on China Africa Cooperation, yani kwa ufupi FOCAC. Mkutano huu ni maarufu sana ambao utafanyika kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba jijini Beijing nchini China. Mkutano huu wa kilele wa FOCAC utaongozwa na kauli mbiu isemayo kushirikiana ili kuendeleza usasa na kujenga jamii bora ya China na Afrika kwa mustakabali wetu pamoja. Kwa Kiingereza slogan yao ni Joining Hands to Advance Modernization and Build a High-Level China-Africa Community with a Shared Future. Kauli mbiu hii inalenga kuwahamasisha viongozi wakuu wa nchi mbalimbali na serikali zao wa Afrika na China ili kujadili masuala muhimu katika kuimarisha ushirikiano kati ya nchi za Afrika na China ili kuongeza kasi ya maendeleo kwa pande zote mbili za China na nchi zetu za Afrika. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atashiriki mkutano huu kufuatia mwaliko wa Mheshimiwa Xi Jinping, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, ambao niliupokea mimi rasmi mwaliko huo baada ya kufika tu hapa wizarani na kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo ni mwaliko ambao umetoka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Xi Jinping kwenda kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu waandishi wa habari, jukwaa hili la FOCAC lilianzishwa mwaka 2000, miaka 24 iliyopita, na ilianzishwa na Jamhuri ya Watu wa China kwa lengo la kukuza ushirikiano, maendeleo, uchumi, biashara na mambo mengine mbalimbali kati ya China na Afrika. Tangu kuanzishwa kwake, jumla ya mikutano 8 imefanyika. Mikutano hiyo iliwashirikisha wakuu mbalimbali wa nchi pamoja na China wenyewe na kufanyika pia nchi mbalimbali. Mikutano hiyo hufanyika kila baada ya miaka 3 kwa kubadilishana kati ya China na nchi mojawapo ya Afrika. Yaani miaka 3 China, miaka 3 inafuata Afrika. Najua baadaye mtaniuliza kwa nini haijawahi kufanyika Tanzania na lini mnatarajia kufanya Tanzania. Najua swala hilo litakuja. Kwa hiyo nakuachieni wenyewe. Mkutano huu wa 9 wa FOCAC utafunguliwa na Rais wa China mwenyewe Mheshimiwa Xi Jinping, na hotuba yake ya ufunguzi itatoa mwelekeo mzima wa China katika uhusiano wake wa kiuchumi, kisiasa na kijamii na nchi zote za Afrika. Baadaye nitawaeleza kwa Tanzania nini matarajio ya mkutano huu moja kwa moja, kwa sababu kila